For effective prayer, watu huomba, ni sawa? Kila mtu anaomba, ni ukweli? Kila mtu anaomba na kila mtu ni kama tu kupika chakula, kila mtu anapika chakula, na huyu umempatia sukuma, umempatia tomato, umempatia kitunguu, lakini ukikula hiyo chakula utapata kuna tofauti, na si ati mwingine anaongezea vitu, si ni sawa? Kuna mtu anaweza kuambia ni talent, lakini amekudanganya, hakuna talent. Vitu zingine sio ati unasikia mtu anasema kuna talent ya kupika. Kama unasema hivyo, acha kukudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ni uongo. Kuna mtu akipika lazima chakula iungue. Ni wewe? Ni nani? Kuna mtu lazima aunguze chakula, yaani lazima iungue ama ipikike vibaya. Kuna mtu akipika ugali iko na unga ndani na bado ni mbichi. Si ni sawa? Sio talent, na si ati hana talent ya kufanya nini? Kutopika. Ati huyu hana talent ya kupika. Kuna watu ambao wako absent minded, wako absent minded kabisa. Hata wakati wanapika akili haiko hapo, chakula itaungua akiangalia, ama inaungua akiwa kwa simu, chai inafura inamwagika akiwa hapo hapo. Ni bidii ya mtu na kujitolea na moyo pale ambapo uko. Kila kitu, hata kuna madereva wengi, lakini unasikia kuna dereva mzuri na dereva mbaya. Kuna wakulima wengi ambao wanalima hapa hii shamba, ile siku ambayo mvua imeanza kukaribia, unaona kila mtu analima. Na hapa unakuja unapata mahindi mwingine hata hii kumea iko hapa tu chini na mwingine iko juu. Kuna ule mkulima mwenye anaingia kupalilia kutoa magugu, kuna ule mwenye anaingia kuweka fertilizer, kuna ule mwenye anaingia kufanya vitu mbalimbali, na kulingana na ile bidii mtu anaweka ndivyo ambavyo anapata matunda. Biblia inasema shamba ya mtu mvivu imejaa miiba. Si ni sawa? Shamba ya mtu mvivu imejaa miiba kabisa. Hiyo ni Proverbs. Shamba ya mtu mvivu imejaa miiba. Kwa nini? Haezi amka kufanya nini? Kupalilia. Ukulima sio talent, ni interest. Kila kitu hii dunia, vitu vingi huwa ni interest, sio talent. Bwana Yesu asifiwe. Ni interest, kulingana pale interest ya mtu iko. Ndio unapata wengine wako na interest ya kupika. Kama mtoto wako ako na interest ya kupika, hata ukimlazimisha akuwe daktari, mnapitishana opposite, kwa sababu interest yake iko hapo. Na pale interest iko hapo, ndipo ambapo mtu anaweka more effort. Si ni sawa? Sasa it's the same principle na it's the same concept when it comes to prayer. Hakuna mtu ambaye ako na talent ya maombi. Vile wewe unasikia ni ngumu kuomba, hata mimi ninasikia hivyo. Hata unaanza hivi, unashindwa kama hiyo masaa itafika, unaanza kuiona ni dakika 3, hata sio 5, 3. Na unaanza kusikia usingizi, inabidi sasa uamke uanze kutembea. Alafu inafika pale baada ya 15 minutes, baada ya 20 minutes, sasa hutaki kuacha, unakuwa sasa umeshika moto na umeanza na umeanza. Kila kitu kwa hii dunia ni kulingana na moyo wako pale ambapo umeweka. Maandiko inasema kwamba wengi wameitwa lakini kidogo wamechaguliwa. Kwa nini Mungu akona kipendeleo amechagua kidogo? Sio kipendeleo. Wengi wameitwa, wamepewa hii kazi ambayo tumepewa leo. Wewe unajua ni watu wangapi ambao wako kwa kaburi hawajawahi hubiri? Watu ambao wangehubiri watu wengi sana waokoke, leo wako pale kaburini, hawajawahi fungua mdomo wahubiri. Watu ambao walikuwa waimbaji wakubwa wa Mungu ambao wangeimba wabadilishe mioyo ya watu, leo mifupa yao iko pale kaburini na huyu mtu hajaimba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa na magari, lakini alikuwa na manyumba, alikuwa na mali, alikuwa na kila kitu. Kwa hivyo yeye kwa akili yake, kwa sababu alikuwa na pesa na kila kitu, akaona kama ametimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo gari aliacha huku, nyumba ameacha huku, kila kitu ameacha huku, lakini akisimama mbele ya Yesu, Yesu atamwambia, Yesu, unajua nilifanya bidii sana, sasa unaona ile gari yangu nzuri hata leo bado inabeba watu. Kuna kitu kama hiyo. Kila kitu itaharibika, kila kitu hapa duniani itaisha. Neno la Mungu ndio litasimama. Si ni sawa? Kwa hivyo huyo mtu alichaguliwa, aliitwa, akaitikia wito, lakini hakuchaguliwa.
Kwa sababu gani? Alikataa wito, alikataa kazi. Mambo ya Mungu mengi ni magumu, tuambiane tu ukweli, ni kujitia tu moyo. Mambo ya Mungu ni magumu, sababu Yesu anasema ni kubeba msalaba, kujikataa na kumfuata. Kwa hivyo safari ya wokovu ama safari ya Mkristo itakuwa imejaa kilio, itakuwa imejaa huzuni. Unacheka leo, kesho unalia, unalia kesho kutwa, unalia ingine, yaani kucheka ni mara moja kwa wiki. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni ule mtu ambaye ni wa kimwili. Lakini ukiwa unajua tunda la Roho Mtakatifu ambalo linaitwa joy, ukiwa na joy, joy it's the fruit, it's a fruit. Na joy inakujaga iwe uko na pesa ama una, ulale njaa ukose kulala njaa, joy iko, sio happiness. Na ukielewa sehemu yako na calling ya Ukristo, Ukristo wako unakuwa mwepesi na unakuwa rahisi. Si ni sawa? Inaacha kukupata by surprise. Unajua vitu mingi huwa zinashtua watu ni ile kitu imehappen all of a sudden. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unaona ukicompare mtu ambaye alikufa baada ya kuwa mgonjwa, hata kama ni wiki moja ama siku mbili, yaani mtu ni kama huwa anaelewa. Si ni sawa? Unasema yenyewe wacha apumzike. Lakini yule ambaye umesikia tu, si nilikuwa naye sahihi, amekufa aje na nilikuwa naye sahihi, watu wanaanza kufaint, watu wanaanza kuanguka, kwa sababu imewapata ni kighafla, imewapata kwa mshtuko. Si ni sawa? Sasa wapendwa wengi na Wakristo wengi wamehubiriwa injili ambayo haijakamilika. Kwa hivyo wakati ambapo maandiko inatimia, huyu mtu anapatwa na mshtuko, ana backslide, anaanza kushangaa, ana backslide. Si ni sawa? Kwa sababu yeye hapo ameambiwa kuna opposition wakati unaokoka. Hapo ameambiwa ya kwamba kaa chini, piga gharama, piga hesabu, usiwahi lazimisha mtu kuokoka. Ile siku utaenda door to door ama crusade, usiwahi lazimisha mtu kuokoka. Huyo mtu atakuwa burden kwako, atakusumbua maisha yako yote. Atakuwa anafanya kitu ndo usikie uchungu ama aone unasikia aje. Ukikosa kumwambia njoo kanisani, haezi kuja. Ukikosa kumwambia tuombe, haezi omba. Ukikosa kumwambia tusome neno, haezi soma neno. Kama Yesu mwenyewe halazimishi mtu, yeye anabisha mlangoni, inakuwaje sisi wanadamu tunalazimisha mtu? Haitawezekana. Hiyo ni kitu impossible na ni kitu ngumu sana. Ni kazi ambayo wewe mwenyewe utaiweza. Kazi hata Mungu yeye mwenyewe haitaki. Mungu haingii ndani ya moyo wa mtu kwa kulazimisha. Usiwahi lazimisha mambo ya kiungu. Yesu alisema wachana na mtu apige hesabu aone. Biblia inasema Yesu mwenyewe alikuwa anasema kama mtu anataka kujenga nyumba huwa anakaa chini, anapiga hesabu, anaangalia hii pesa ambayo niko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hii pesa ambayo niko nayo, je, inaweza kamilisha hii nyumba? Mbona Yesu hakutuambia anza na kidogo, kuwa na imani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna pale kwengine hakuitaki hiyo imani yenye watu wanasema ni imani. Hiyo sio imani. Ni sawa? Sometimes you have to face reality. Ukristo sio fairy tale, sio movie, sio storytelling, it's reality. Ni vitu za ukweli. Si ni sawa? Ni vitu za ukweli. Na sasa mtu akikosa kufundishwa kuelewa ukweli na kujua reality, shida huwa inatokea sana. Mtu anaanza kuwa anakuwa tu mtu hivi hivi, mtu hafifu, inakuwa yeye ni kulia, inakuwa yeye ni kucomplain. Leo ameokoka, kesho hajaokoka. Leo ako kanisani, kesho hayuko kanisani. Leo anaamini, kesho haamini. Yaani ako tu mahali anazunguka hivi, kwa sababu hajui misingi ya wokovu wake, ya kwamba ni kujikataa na kubeba msalaba wako na kumfuata Yesu. Kwa hivyo huyo mtu anabebwa na mawimbi, si ni sawa? Sasa hapo ndipo ambapo tofauti ya maombi ya Wakristo inaingililia. Kuna tofauti kubwa sana. Hapo ndipo ambapo kuna tofauti ya maombi ya Wakristo inaingililia. Mkristo ambaye anaamini ya kwamba oh Lord, we bless you, we praise your name. Amen. Na Mkristo ambaye anaamini kuomba bila kukoma na bila kungojea matarajio, au ni watu wawili tofauti. Huyo mtu wa oh Lord we bless your name, huwezi mtoa hapo, huwezi. Mwanzo akiwa na pesa, Atakwambia mapepo ni wa maskini. Atakwambia wachawi wanasumbuaga wale watu wa shamba. Si ni sawa? Akuwe tu na kagari, akuwe na nyumba, watoto wake waende private, Mungu amsaidie apande ndege. Huyo huwezi mwambia ombe more than 5 minutes. Hata wewe hata omba, anaombea nini? Bwana Yesu asifiwe. Anaombea nini? Na maandiko inamwambia give thanks to the Lord always, enter his presence with thanksgiving and praise. Na akona mstari, utamtoa aje hapo? Sio ni mstari? Psalm 100 verse 4. Siko hivyo? Psalm 100 verse 4. Enter his gates with thanksgiving and praise. Kwa hivyo yeye anasema thanksgiving na praise inamuingiza ndani ya uwepo wa Mungu, na Bwana ni mwema juu ya maisha yake, na anamtukuza na anamsifu, amen, na analala. Na wewe uko hapo unafunga wachawi, unafunga sijui nini, unafunga nyoka, yaani umeng'ang'ana usiku kucha na mtu amelala asubuhi, wewe unaamka Mshwari, unaamka Fuliza, unaamka landlord, unaamka hii, naye anaamka akiingia kwa gari. Sasa utaenda aje? Bwana Yesu asifiwe. Masi, utaenda aje? Mtu anasema oh Lord we praise you. Na anaingia tu hivi na kwa gari yake na anaenda kwa kampuni. Na sasa hiyo umeomba na nguvu yako yote, umefunga kwa uwezo wako wote. Wewe unaamka unaenda kubahatisha siku, unaenda kuangalia kama unaweza pata 100 ama 200 ama 50. Na huyu mtu anaenda kuangalia ni gari gani atanunua kala blue na ingine white, ingine ya bibi, ingine yake, zikifanana. Anaangalia asubuhi, sio anafikiria mtoto wake anafikisha 18 years, so atamnunulia nyumba estate gani na gari gani, na bado ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndipo ambapo watu wale ambao waliitwa, hapo sasa ndipo ambapo kuna kuchaguliwa. Kuna mchujo mkubwa sana hapo. Effective prayer. Mungu atabariki mtu awe ameokoka ama hajaokoka. Nakwambia ukweli. Atamwamsha asubuhi, atampatia afya njema, awe ameokoka awe hajafanya nini? Hajaokoka. Biblia inasema ananyesha mvua yake kwa wenye haki na wasio na haki. Hivyo ndio Mungu yuko. Si ni sawa? Anything to do with material blessings. Kuna wale watu hata wako na bidii. Wako na bidii yao na watambui Mungu na wanaendelea. Ama unakataa hiyo? Angalia China, angalia US, angalia UK, angalia nchi mbalimbali. Wako na nini? Bidii. Wako na bidii, wako na akili, wako na vitu vyote na wanafanya kila kitu na bidii yao. Na wako na mali yao. Na wako na vitu vyao. Na unaangalia Afrika. Afrika ndio inaitwa the poorest continent. Na Afrika wale watu nje wanasema tuko poor kwa sababu ya religion. Wanasema Afrika wao wanadhani kila kitu inasuluhishwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio watu. Enda ukile siku utaingia either YouTube ama uingie Facebook uangalie video ya watu wenye wanaomba. Ukiingia kwa comments utaona watu wakiwatoanisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Yesu sahihi, unaweza tamani kulala kwa nyumba ya Yesu sahihi, angekuwa hapa duniani. Mimi kuna uwezekano singeingia kwa nyumba yake nilale. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini? Hana nyumba mwanzo. Alisema ndege wako na nest, nao mbweha foxes wako na shimo ya kufanya nini? Kwenda kulala. Lakini yeye mwana wa Mungu hana pahali, hana hata mattress. Bwana Yesu asifiwe. Hana nini? Hana pahali pa kuwekelea kichwa chake. Lakini ukikutana na yeye kama ulikuwa kipofu, unaona. Mwenye hana mattress anakuambia inua godoro lako tembea. Wewe enda na mattress yako, mimi sina, lakini wewe enda na yako. Amka uende. Kiwete anatembea. Hata kama ulikufa, unafufuka unaamka wewe unatembea. Na hana nini? Hana nyumba, hana mattress, hana shamba.
Hana kikombe, hana sahani, hana kitu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utajiri ambao Yesu Kristo ako nao hakuna mtu anaweza kujua. Biblia inasema, ukisoma kitabu ya John inasema na ile miujiza yote ambayo Yesu Kristo alitenda haiwezi andikwa kwa vitabu. Hakuna karatasi ambayo inatosha kuandika miujiza yote ambayo Yesu alifanya nini? Alitenda. Hizi tu ambazo tunazisoma tu ni kidogo kidogo. Juu kama anatembea watu wakimgusa wanapona. Sasa Biblia ikianza kupitia kila mtu mwenye amemgusa amepona, tutapitia wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema kwamba usisumbukie chakula ambayo watu huku duniani wanasumbukia. Mimi nataka ukuwe tajiri, sitaki ukuwe maskini. Nataka ukuwe nini? Nataka ukuwe tajiri. Na Mungu anataka ukuwe tajiri. Lakini anasema seek first my kingdom and the rest shall be added and the rest shall follow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hana shida ya kukufanya tajiri kama Mungu kweli anakupenda. Na kama wewe ni yule mtu ambaye unaomba, unaambia Mungu tafadhali hakikisha usiwahi ruhusu chochote kinirudishe nyuma. Nakwambia utapitia shida. Lazima Mungu akutrain kama unataka kutrainiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa ni mjanja wakati mtu anaanza kuniniwa akiniuliza sasa hapa nifanye, huwa namuuliza unataka aje? Kuna option ngapi? Mbili. Unaweza amua sasa hivi backslide na utainuka, ubarikiwe. Shetani bado anabariki. Kwanza anangojea abariki watu. Si sawa? Na bado Yesu anafanya nini? Anabariki bado, lakini inakuja polepole. Lakini sasa tofauti ya shetani na Yesu ni kwamba Yesu anashughulikia ule mtu wa ndani, sababu huyu ndo hatawahi kufa. Si sawa? Aidha huyu mtu wa ndani aende kwa moto, aishi huko milele akichomeka, ama aende mbinguni kwa mapumziko ya milele. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anashughulikia mtu wa ndani, na akishamaliza kuunda mtu wa ndani, huyu mtu wa ndani akishaundwa, huyu wa nje hawezi kuangusha. Hata ufanye nini? Hawezi. Lakini wa ndani akikosa kuundwa na wa nje aundwe kabla wa ndani, namaanisha mtu wa ndani ni your spirit. Your spirit, sawa? Roho yako, huyo ndio mtu wa ndani. Mtu wa nje ni the flesh, hii nyama, ngozi, macho, mdomo, pua, the flesh. Sasa shetani huwa anakimbia anakuundia the flesh. Shetani anakupatia rest. Rest ya uongo. Kwa muda tu hivi kidogo. Hata ukiishi miaka 200 na ukikompea na miaka ya uzima wa milele, ni tofauti kubwa sana. Sijui kama tunaelewa. Haiwezi kukompea. Na Yesu kwa sababu anataka mtu wako wa ndani abadilike, Yesu Kristo atakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naweza kubembeleza na ninaomba Mungu nikuwe pasta mbaya mkali. Hiyo ndio maombi yangu ya kila siku. Nasikia? Nikwambie ukweli hivi kwa macho. Si ndio? Unikasirikie, unichukie. Mimi mbinguni sina kesi na nilimwambia. Haya, sikudanganya, nilimwambia. Tulikuwa na ile siku, nilimwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akisema ya kwamba tutafute ufalme wake mwanzo na yale mengine tutaongezewa. Mimi sitakudanganya, nitasema kile ambacho nasema. Kwa sababu anasema is not life more important than food? Yeye ndo anafundisha hivyo, sio mimi. Kwa hivyo anasema hata ukilala njaa uko na uhai, shukuru Mungu. Acha kulia. Nani anasema? Ni Yesu. Is not life more important than food? Ama mimi ninadanganya? Hebu tuangalie Mathayo. Fungua Mathayo, tutarudi huko kwingine. Sasa hii ndio imekuja, hii ndio itakuja. Na itakuja venye imekuja kwa sababu hiyo ndio inaonekana ndio muhimu kulingana na kile ambacho Bwana amepanga. Si sawa? Na hiyo ndio tunaenda nayo. Mto ni wa Roho Mtakatifu na tunateremka na hiyo. Sasa ukifungua Matthew, utafungua chapter 6 verse 25. Matthew chapter 6 verse 25. Biblia inasema, therefore I tell you, do not worry about your life, What you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Ati do not worry. Mungu mwenye anafaa kupatia hiyo chakula anakuambia wewe tulia, usifikirie. Kama umefunga sasa najua ufikirii sana. Na kama hujafunga unafikiria sana. Si ni kweli? Ama unataka kuniambia ufikirii utapika cabbage, sukuma, nyama, chapo, mchele. Unaangalia M-Pesa uko na 120, na unga ni ngapi? Sijui 150 ama ngapi. Sasa 40 itatoka wapi? Ijaze ununue unga ya ngano. Na unga ya ngano ikijaa, kumbe unga ya ngano inahitaji mafuta. Hakuna mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaanza kushikwa na wasiwasi. Pastor, niombee, shetani amefunga njia zangu zote. Sikule ugali bwana. Sasa Yesu anasema usisumbukie hizo vitu, sikule ugali ama ukunywe uji. Ati asubuhi unaamka hakuna sukari. Nasema pastor, niombee, shetani amenikamata. Sikunywe tu hivyo hivyo. Si ndio? Niko na maombi serious. Haya, ni mwanzo kunijua na mapema. Mimi nikikwambia amen, amen, jua tu. Eh? Eh. Sasa utafanya nini? Juu enda ukope. Ni sawa? Enda ukope ama ukope under stress. Si ndio? Enda ukope ama ukope under stress. Hapo ndo unaanza kukumbuka ile deni yako. Ukiangalia turungi hivi, we. Nakumbuka yule fulani angekuwa amenilipa, singekuwa nakunywa kitu. Kwa hivyo pastor, tuombe ile pesa yangu iachiliwe. Na hapa Yesu anasema, Pastor Jesus anasema hivi. Pastor Jesus anasema, therefore I tell you, do not worry about your life. Pastor Jesus anasema, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Huyo sasa ni Pastor Jesus. Hiyo kanisa yake watu hawezi kuwa. Tunaambia ni ukweli. Juu ukiangalia hii John walikuja kukosana wana watu, walianziana chapter 6, 7, 8, watu walikuwa wamekasirika. Wakakasirika wakaenda. Akageukia hata wale watu wake 12. Akawaambia hata nyinyi mnaenda. So ni imagine kanisa ilikuwa na watu over 20,000, wote wameenda wameacha watu 12. Huyo pastor mtasema hajaitwa na Mungu. Si ni ukweli? Si tuambiane ukweli. Si mtasema hivyo? Huyo ni pastor mwenye hajaitwa na nani? Na Mungu. Lakini kwa sababu aliwaambia ukweli. Yesu aliwaambia ukweli. Na wakaona ukweli wa Yesu Kristo umekuwa mgumu. Yesu anawaambia ukweli na mimi ananiambia ukweli. Therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Najua uko na imani, lakini usiwahi kopa kwa sababu ya nyama. Usiwahi kopa kwa sababu ya nguo. Unasema hii si klasi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaingia kwa deni. Unaanza kufunga juu ya deni, sio kwa sababu ya kutafuta Mungu. Unaanza kuomba juu ya deni, sio kwa sababu ya kutafuta nani? Sasa hiyo ni mitego. Nikupotea umepotea. Mimi nikakwambia vile maisha yangu ninaishi, hata Freddy ndo anajua. Wewe utashangaa. Bajeti ya maziwa ilienda kitambo. Kuna siku pesa kazi ilipotea. Na pesa ikafanya nini? Ikapungua. Mimi sikusumbua Mungu. Ulisikia nikikwambia tuombe maziwa? Nakunywa ile yenyewe ama ukule ugali asubuhi na kunywa. Sinakwambia ukweli. Hii kitu yenye nakwambia ni kitu ambacho mimi nimefanya nini? Maziwa nilitoa. Juu nilipata natumia 1800 ya maziwa. Juu ilikuwa 60 bob times 30. Ni sawa? Hiyo ni 1800. Of which nikiwa nayo mimi nitakunywa. Lakini nikikosa sitakwambia masa nenda mlimani kukuombea. Chukua sadaka. Jiunganishe na haya madhabahu. Sasa ndio nipate ya maziwa. Siwezi kuambia hivi. Unajua ni watu wangapi wanasema pastor shika hii sadaka na kataa na ninawarudisha. Hata huyu anajua. Naambia hapana, leta wapi? Kwa kikapu, leta kanisani. Hiyo atafanya nini? Hiyo atafanya nini? Unajua ni wangapi? Mtu ananiambia pastor, wacha nikununulie gari. Ni wengi. Naenda nauliza Mungu, wewe ndio umenituma. Na siku ulikuwa unahitaji viatu. Naambiwa no. Ukitaka uende uchukue. Usingojee kuona malaika mbele yako akikuzuia after Mungu amekwambia nini?
Amekwambia no. Usiwahi ngojea ati mwanzo kusukumana na Mungu wakati Mungu amekwambia no. Bajeti ya maziwa tuliisha kitambo. Nilikuwa natumia gasi. Gasi ni 3,000. Gasi imeisha. Kwa hivyo kurefill ni 3,000. Kuangalia chini ya kitanda naona koko. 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 Hii koko hatujaitumia kwa muda mrefu, imekaa mpya hapo sijaitumia. Kwa duka sijui hiyo sasa hiyo kabla ipande ilikuwa sijui ni 175 ama 160 ngapi. Tukaingia kwa koko. Nikapata imesave from 3000 hadi 1200. Hiyo yote. Nilikwambia tukemee pepo mwenye amekanyagia kasi. Kuna kitu inaitwa hivi. Tukukemea, sikujisumbua kukemea pepo mwenye amekanyagia gasi. Kafika pahali makaa 70 mkebe moja. Na watu wanatumia makaa hapa ni kama sukari wanarara. So wakati ilifika kwa makaa nikaangalia hivi kuni ziko. Kwani kuosha sufuria ni kazi gani? Kuni. Sikusema sasa ati tukemee pepo kwa kufanya nini. Na wakati nishazoea kuni, hata pesa ikikuja sina pesa. Sasa utatoa pesa na ya kuni ya nini? Na nikazoea hata mambo ya maziwa. Mimi mwanzo maziwa. Ndio naona mama akikosa kupika maziwa sana. Nasikia vibaya sana. Ilitoka mambo ya maziwa kitambo. Na si ati niko allergic. Si kwa allergic. Sukari ndio nang'ang'ana nitoke. Unajua sukari ni expensive. Nasema hii wiki sikunywi sukari. Siku ya kwanza ya pili. Naendelea tu na sukari. Si ni sawa? Ugali tulikula ugali. Mwanzo nilipata place nyingine wanakusagia unga. Mimi siwezi nunua unga. Nakwambia ukweli. Nakwambia acha nikwambie ukweli. Siwezi nunua unga ya paka. Nikaacha ya posho. Ambia sikia wanaendea unga huko kwa kisiagi. Wanabeba hadi wanachoka. Sina kwambia ukweli. Mimi wakati nilisikia unga ni 45 kilo, kwa hivyo kilo 2 90, ati niende kununua dola. Kwani unga si unga? Kama unga si unga, hiyo siku itakuwa unga ni. Nikapiga budget, nikajua nikiwa na 1000 niko na kilo 20. Ati mtu aniambie na mimi si mchele. Mchele kitu gani? Naulizaga unga imeisha. Ama ati chapati. Kwani Bwana Yesu asifiwe. Na sisumbuki kukemea kipepo wa pepo sijui wa kukamata si. Mambo ya klasi hiyo wachana nayo. Acha nikwambie ukweli. Unajaribiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa shida ukishazoea hiyo, hata ile siku kwa afadhali unakaaga tu. Unakaaga tu hivyo kidogo. Nakwambia ukweli. Si ni sawa? Ukweli. Kuna siku hapa tulipanda sukuma, ati naambiwa leo tukule cabbage. Ukiwa na sukuma hapa. Yesu siku baya. Yesu. Youth wakataka, mlikuwa mnataka kupanda ni carrot ama nini? Achana kitunguu. Sasa nikauliza swali rahisi. Si ni sawa? Kitunguu. Kitunguu unaweza nunua shilingi 5 kwa duka. Sasa shamba ikijaa vitunguu na kitunguu utatumia moja kukaanga. Siri wapande kunde. Hata ukikosa kitunguu utanunua 5 bob lakini uko na mboga. Umesave 100. Umesave 100. Umesave 100. Ni sawa? Nikitaka sahi naweza jisukuma mbele ya Mungu na pressure na stress. Oh Mungu, hizi maisha yangu sasa hivi ningekuwa na gari. Mbona ule pastor kuna hii? Mbona ule pastor kuna hii? Mimi nafaa kuwa kama hii. Shetani shindwe, hata shetani. Hata shangaa hii vita anaingililia wapi? Sababu ni Mungu yeye mwenyewe ndo anakujaribu, yeye mwenyewe ndo ametuliza. Yaani nataka kukufundisha kutosheka. Juu ukishatosheka hautaingia kwa majaribu na mitego. Hautaingia. Ukishatosheka hivi, shetani akishajua ukipata ugali utakula, ukipata chapati utakula, ukipata pilau utakula. Haizi, kuna vitu shetani anaachaga kukusumbua kabisa. Ni kwa sababu mimi nilielewa. Yesu aliniambia ya kwamba, aliniambia ya kwamba it's not life More than food and the body more than clothes. Is not life more than food? Akasema uhai ni bora kushinda nini? Chakula. Ndio maana napenda kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwerevu anza kufunga. Ukianza kuona hapa chakula inaanza kwenda hivi, unaanza kujifundisha kufunga. Unakula one meal. Si ni sawa? Na unaweza in time ukipanga vizuri, ukikula saa 9 hivi mchana, hiyo ni kama umekula breakfast na umekula supper, ndio umesimama katikati. Mwili inachanganyikiwa kidogo. Si ni sawa? Hiyo ni one meal. Nakwambia ukweli. Unaona nguo? Nguo unacheza na color. Unakuwa na za black mbili, white mbili, blue mbili, brown mbili. Unazifanya hivi. Navaa juu black, chini black hivyo. Mshangaa mtu akikopa nguo. Mimi hata kuna vitu zingine hata siwezi waambia, ni mtashangaa. Fredi anajua. Hata Kaloki anajua kidogo, lakini Fredi anajua mimi. Sema tu hapo ikifika hiyo bado anakuwaga namna gani. Mimi useme niko smart, siko smart, shauri yako. Mimi ni chombo mbele ya Mungu. Si unasikia? Sasa nguo yangu ndio inaingiza neno la Mungu sasa hivi masikio yako. Sio nguo. Si ndio? Sio nguo. Hata nikikula chapati utajua. Utajua. Sasa kuna watu ambao wanaekea watu mizigo. Hata mapasta wengi wanaekea watu mizigo. Nasukuma project na nguvu zako, naanza kucommit watu, naanza kucommit watu. Mtu anasimama anasema nitatoa 20,000. Bado usifanye hivyo. Ecclesiastes chapter 5 imepeana warning. Inasema hiyo ni usemi wa mpumbavu, mtu mjinga mwenye anainuka mbele ya uwepo wa Mungu. Biblia inasema, inasema kwamba mwanzo tujue Mungu yuko mbinguni na mwanadamu yuko wapi? Duniani. Usiende ndani ya nyumba ya Mungu utoe pledge na ukose kutimiza. Sasa wewe unakuwa umejifungia. Bwana Yesu asifiwe. Heri unyamaze. Biblia inasema heri unyamaze, hakuna mtu anakulazimisha. Badala ya kusukumwa na emotions au hisia. Na unasimama unasema utafanya kitu na ufanye. Ama unasimama umepledge mchele, unaona mchele ilitolewa kilo 50 hata watu walikula na wakaacha. Alafu unasema juu iko hutatoa. Hiyo ni dhambi mbele ya Mungu. Hivyo ndio wapendwa wengi wanafanya nini? Wanajifunga bila kufanya nini? Bila kujua. Wanajikamata na wanajifunga. So unapata wapendwa wamesukumwa hadi mwisho. Mimi Mungu anisaidie. Huyu mtoto ati mtoto ulie unataka baiskeli, kama sina pesa sina pesa. Utalia hata ulie damu. Na ukikosa kunyamaza ngumi zinaingia vizuri sana. Unajua watoto wanasumbua hadi wazazi wahame shule. Kuna mtoto mwingine ilikuwa pahali, sitakwambia ni nani. Huyu mtoto wamemaliza class 8 na rafiki yake. Form 1 amechukuliwa, mmoja amechukuliwa country, mwingine amechukuliwa hapo karibu. Walikuwa marafiki. Huyo ni rafiki yake, anashindaga na nani? Nataka marafiki wawili. Sema marafiki wawili hapa ni kama nani? Grace na Bibi. Sasa mmoja wao amechaguliwa shule iko Nyeri na mwingine ako Machakos. So ule mwenye ako Machakos anasumbua mzazi apeleke wapi? Nyeri. Na mzazi anasema hana pesa hiyo shule ya wapi? Ya Nyeri. Lakini mtoto anasumbua. Aligongwa. Huyo mtoto aligongwa. Yaani mimi hata nikiwa mtoto nilishtuka. Na hapo ndo nikajua mzazi huwa afanye nini? Acheze. Na hapo sasa nikatulia. Si ni sawa? Kwa sababu kuna mambo mengine sio lazima. They are not necessary. Ukisoma First Timothy, is it second ama first? But ni chapter 6, nitakukonfirmia. It's either second ama first, sana sana first. Yesu anasema ya kwamba your life is more important than food. Your life is more important than food. Maisha yako, uhai ni umuhimu kushinda chakula. Uhai wako ni muhimu kushinda chakula. Kwa hivyo mimi si expect watu hapa kanisani wakuwa wanaingia kwa madeni ya chakula.
Unataka chapati, unataka, unaenda unakopa mafuta, unakopa unga, unakopa hii. Sasa kuna njia zenye hata huwezi tumia juu unajua shopkeeper atakuona. Huwezi tumia kabisa. Juu mkikutana ataanza kukuwekea pressure na una. Si expect watu hapa kanisani, iwe ni wamama ama wanaume. Wamama, si expect watu wamama kukopa pesa ya nywele. Si ni sawa? Hufai kukopa vitu vingine. Si expect wapendwa kanisani, na Yesu mwenyewe I expect watoto wake kwa ya kwamba wanakopa nguo. Eh? Ndio ni vizuri kutamani vitu vizuri, si ni sawa? Lakini unalipwa 20,000, unaenda unakomboa nyumba ya 10. Unajua mahesabu ingiana? Haitaingiana. Jaribu. Haitaingiana. Wewe utaona umeachwa na 10. Na ndio unaona watu hawatoi fungu. Sasa ikifika wakati wa kutoa fungu, hii 10 unaikata 2,000, unaachwa na 8,000. Si ni sawa? Hapo hujatoa fare na lunch yako. Wewe hapo toa 5,000, umeachwa na 2. Si ni sawa? Wengine hawalipi stima, pengine hapo kuna stima na kuna maji. Hata hakuna credit. Hata hujavaa nguo, hujalipa fee. Kwa hivyo inamaanisha nini? Ukipata 20,000 tafuta nyumba ya 5, 3500, 5000, utaishi vizuri. Na utakuwa unaanza kusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kuna maombi ambayo watu wanajisukuma, maombi ambayo si effective. Your prayers are not effective kwa sababu you are praying amiss. You are praying for things which are already stated in the Bible. Unaombea vitu ambavyo tayari Mungu tayari amevipeana na amesema. Kwa hivyo ni vibaya sana kuomba Mungu aguse mtu pahali akuwe akikutumia rent, na unaweza enda utafute rent vizuri, ulipe rent mzuri, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Unaona saa ingine wewe ukiombea mtu, Mungu anajibu huyo mtu, wewe ukiomba vitu zako hazijibiwi. Kwa nini? Angalia maombi yako ya chunguzi. Si ni sawa? Nani ashaombea mtu akajibiwa? Mimi niko hapa, nimeombea watu wanajibiwa, na mimi vitu zangu zimefanya nini? Zimekwama. Maombi Mungu anajibu haraka. Ombea mgonjwa uone atapona. Hebu ombea V8 uone. Hata malaika wanacheka, sikia huyu. Sikia huyu. Hata maombi sidhani kama wanapelekeaga Mungu kama wanajibu. Inaishaga huko kwa reception. Sikia huyu, hata anaombea hiyo hawezi sumbulia Mungu. Hiyo hata ifikagi huko, inaishia hapo. Hata unaombea nyumba. Wanaangalia hivi wanaona kuna watu wengi hawajaokoka. Wanaangalia hivi hapo kweli. Hapo tu hapo hata kwa familia yenu kuna watu ambao wanapotea na wamefungwa na shetani. Yaani surely wewe kitu umeona ni nyumba, umeona tu suti, umeona wanakucheka, hiyo maombi haitaki mahali. Huwezi jibiwa. Lakini kuna mtu anasikilizaga hivi, anaitwa shetani. Na mara moja tu unaona akifanya nini? Akifungua njia zake. Unajua kuna maombi mtu anaomba Mungu na shetani anajibu. Sijui kama unajua. Yeye ako hapo anafanya nini? Anasikiliza tu. Ile kitu unatamani sana anakuletea na kudivert. Ni sawa? Anakuletea na kudivert. Shetani hapendi mahubiri yenye unasikia. Hapendi kabisa. Hata sasa hivi anatuma attacks mingi sana. Hapendi watu wakiambiwa ukweli. Hapendi. Juu anajua hamwezi kuwa WhatsApp group moja. Anajua haezi kufikia. Zile vitu zenye Mungu anatuonya nazo ndio zenye shetani tu anatumia. Hakunaga tricks mingi za shetani. Kitu yenye Mungu anakuonya nayo, chungana nayo. Hiyo tu ndio shetani weapon yake, hiyo ndio tool yake. Hiyo ndio kitu yenye shetani atatumia kufanya nini? Kukunasa na kukushika. Sasa effective prayers zikiwa, yani unaomba mambo ambayo iko kinyume na mapenzi ya Mungu, nakwambia utaomba sana. Mungu anasema tafuta ufalme wake mwanzo na yale mengine utaongezewa. Imagine ukiombea huyo mgonjwa, Mungu atagusa mtu akununulie ama akuletee ama akupatie pesa ama akupatie kibali ama akupatie vitu. Mungu yeye mwenyewe. Kuna kitu ambacho unaombea Mungu inazaa ingine. Unajua kitu inaitwa byproduct. Ushasikia byproduct? Eh? Byproduct. Sasa kuna wale watu wanatengeneza sukari, si ni sawa? Na wanahitaji sugar cane.
Wakichukua hii sugarcane waende wafinye, wanapata hiyo syrup yenye inatengeneza sukari, lakini ile mabaki ya hiyo sugarcane inaitwa byproduct. Kwa hivyo hiyo mabaki inatumika kama mbolea, na hata wengine niliona wametengeza njia kuchomea nayo makaa, ndio inatumika kama kuchoma nini makaa, si ni sawa? Inakuwa ni kuni, si ati hiyo ndo wanataka, hiyo imetokea wakitafuta nini ile nyingine. Tunaelewana vizuri? Sio hiyo walikuwa wanatafuta, lakini hiyo ndio imetokea wakitafuta ile nyingine. So ukiomba kulingana na mapenzi ya Mungu, kuna byproducts ambazo utapokea. Ukiombea mgonjwa ni rahisi wewe kubarikiwa hadi hiyo rent ukapata. Ukiombea familia yenu ifunguliwe, ni rahisi hata hiyo chakula ukaletewa. Lakini ukiombea hiyo chakula hakuna mgonjwa anaponywa, Mungu atakujibu kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukiombea hiyo nyumba, ukiombea hiyo gari, ukiombea hiyo estate, ukiombea hizo vitu, Mungu atakupatia nini? Yaani mtu ako serious, anafunga na kuomba kwa sababu ya nguo ama chakula ama gari, hapo kuna mchezo. Na unafunga unaomba, na shetani anakutumia mtu mwenye anakuja anakupatia tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia kwa mtego yake live. Juu unaona ni nani amejibu. Sio kila mlango ambao uko wazi umefunguliwa na Mungu. Sio kila mlango ambao uko wazi umefunguliwa na Mungu. Kuna maombi ambayo unaweza kuwa unatafuta kazi na kazi ikatokea. Mbona usiombe uulize Mungu, Mungu, nimekuomba kazi. Kama huyu si wewe, funga. Ni kidogo sana unaweza omba. Juu unaangalia ile kuteseka umeteseka. Unaangalia ile madeni yenye uko nayo, ndio unaona wengine wanaenda kazini wanapotea hivyo kanisani na maisha yao kiroho inafanya nini? Inasambaratika, inaisha. Unasikia? Inaisha kwa sababu kazi ndio amepata, lakini sio Mungu alifanya nini? Amefungua mlango na sio Mungu amempatia. Kila kitu ambacho unakifanya lazima ukuwe mwangalifu, kwa sababu shetani, kuna maombi shetani wanajibu. Lakini shetani hata kujibu ati watu waokoke kweli, hata kujibu mtu. Shetani hata kujibu mtu aponywe, huyo sio shetani. Lakini shetani atakujibu haya mambo ambayo Mungu anatuonya nayo, hiyo ndio shetani atakujibu haraka sana. Atakujibu mambo ambayo Mungu anatuonya nayo. Lakini ile siku ambayo utajitolea useme na maisha yangu yatakuwa maisha ya Mungu. Mungu, unataka nifanye nini? Unataka usiku unakuja unatembelewa na Roho Mtakatifu ama malaika na anakuonyesha nyumba fulani, unaona mzee anageuka usiku kwa kitanda anashika mgongo. Usingojee kusikia sauti ya kwamba unastahili kuombea huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maono yanatosha kukwambia kwamba unafaa kuombea nani? Huyo mtu. Mimi sijaisikia mtu mwenye anasema, lakini wako. Kuna makanisa ambao ziko zinatoa ushuhuda fani fani. Na hao ndio wale ambao wako na pesa ya kuweka kwa TV. Sijaisikia mtu akisema kwamba aliomba na Roho Mtakatifu akampeleka supermarket, akamwonyesha ile gunia ya mchele 50 kg, unga hii unga ya ngano bundles, akamwonyesha mafuta lita 20, akamwonyesha sukari gunia ya 90 kg, alafu akamwonyesha sasa aombee hiyo sasa Mungu ampatie. Ni ngumu, si ni sawa? Lakini Mungu anaweza kukuonyesha kazi na ukaombea kazi. Ni sawa? Mungu anaweza kuonyesha kazi na ukafanya nini? Akakuonyesha hii kazi ni mimi, ni mapenzi yangu, nataka kukupatia hii kazi, nikubariki mtoto wangu, ninakupenda, umenitumikia vizuri. Lakini omba, kuna pingamizi inazuia nini? Hii kazi. Hiyo unaweza onyeshwa. Tunaelewana? Hiyo unaweza onyeshwa vizuri. Hiyo unaweza onyeshwa. Yesu anasema ya kwamba your body is important than your clothes. Important. Important. Your body, mwili wako ni bora kushinda nguo. John the Baptist amejaza hivi Roho Mtakatifu tangu azaliwe na anavaa ngozi ya ngamia. Na wengine wanapiga hadi masuti huku juu, Roho Mtakatifu hana, amekauka. Bwana Yesu asifiwe. Your body is more important than your clothes. You are the temple of the Holy Spirit. I am the temple of the Holy Spirit. Na hii temple haipendezwi ikivalishwa masuti Na ikivalishwa nguo smart smart, mbele ya macho ya Mungu hii yote ni matambara. Lakini hii body itapendeza Mungu wakati ninaitunza kwa utakatifu na ninaitunza vizuri kwa kusoma neno la Mungu na kwa kuomba. That's why your body is more important than your clothes. Mwili wako ni bora zaidi kushinda nguo ambazo unazivaa, kwa sababu mwili wako ni chombo, ni nyumba ya Mungu muumba mbingu na nchi. Na kuna watu wamejichafua na nguo, maombi yao hayajibii. Kunakuja watu hapo wamevaa maskull and bones. Unajua skull and bones? Ushaona ile symbol ya Kenya Power, ile hatari, unaona kakichwa hivi kamechorwa. Hiyo ni roho ya wafu. Na unaona mtu ameivaa na yeye anaomba mambo hayasongi. Nguo Roho Mtakatifu amekwambia uchome, hutaki kuichoma. Nakumbuka nikiwa form 2 niliingia scout nikiwa na hesitation, sijaipenda kuanzia form 1, nikatoka. Nikakuja hiyo hiyo form 2 nikaingia Red Cross, tukapewa kale ka scarf na kaleta kako hapo, unaifunga sijui unazingiza hivi. Nikaangalia symbol vizuri, nikaomba, naambiwa niichome, si ni sawa? Lakini naamka asubuhi nasema hizo ni mawazo. Hiyo ni sana, niko na nini? Niko na nini? Si nitaitakasa, nitaiombea. Niko na nini? Naambiwa nifanye nini? Niichome. Lakini nauliza iko na nini? Tuling'ang'ana nayo 2 terms mpaka ile siku niliichoma. Ndio sasa nikiwa shuleni mambo yangu ilifunguka na nikatoka hiyo Red Cross. Si ni sawa? Nilitoka. Hiyo symbol ambayo ilikuwa hapo ilikuwa ya kishetani, na nilikuwa nimeishikilia hivi, sitaki kuichoma, kitu ambayo hata unaweza kuwa bure, but nilikuwa nashangaa nini ambayo inanizuia mimi kuichoma? What is making me resist? Ni nini ambayo inanizuia mimi kuichoma? Kuna mama mmoja alikuja hapa. No mama hapa, lakini sharp sana, pesa ziko, lakini akitumia akili yake na pesa yake akianzisha kitu hakuna mali inafika. Pesa zinakuja zinaenda, zinaenda. Anakuja anakuelezea, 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 anakuelezea. Unasema sawa, tutaomba. Kaenda tukaomba. Wakati tuliomba, Roho Mtakatifu akafunua. Kuna shamba alitafutiwa na rafiki yake akapewa. Bwana Yesu asifiwe. Shamba alitafutiwa na rafiki yake akafanywa nini? Akapewa. Rafiki yake kumbe amekuwa akimnunulia vitu tena zile kubwa kubwa. Viti yeye ndo amejaza nyumba yake na nini? Na viti. Tunaelewana? Ambia huyu hizo vitu zote aende achome, asipeane, achome. Shamba aende arudishie mwenyewe title deed yake. Mwambie sitaki. Unajua aliniambia aje? Ah, hii pastor. Unajua uliniombea mimi nikaenda nikalala. Usiku nasikia sauti inaniambia hizi vitu ende upeane, hizi vitu choma. Unapatia mje mtu kitu ya shetani ni ya kuchoma. Hii shamba ende upeane na zile vitu zingine zote. Hakuniambia alikuwa ngapi. Mimi aliniuliza kweli naweza peana hizi vitu zote? Si wewe you are a man of God. I know that God hears your prayers. Come and pray for them, they will be sanctified. Kaambia ole wangu. Mimi niko adui wa Mungu. Niko sana na Mungu sasa juu ya mtu mwenye hataki kupeana nini? Kupeana vitu. Na kuzipeana. Na maisha yake ni mapepo, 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 mapepo. Yeye na mapepo mchana na pepo. Hawaachani. Hata ukamwombea njia gani? Yeye na mapepo ni nini? Chanda na pete. Akakuja hata unaanza kusikia mtu anakuambia huna upendo, huna upendo. Hiyo ni kama kumwagilia shetani anointing oil, hawezi okoka. Hata umwagilie lita ngapi, hawezi. Hata umbatize, hawezi. Tashika kazi ya kubatiza shetani ndio akuwe nani? Umpatie jina gani? Hawezi okoka. Huwezi batiza shetani.
Huwezi mwanangu. Huwezi, si ni ukweli? So vitu za shetani ni za nani? Ni hivyo, vitu za shetani ni za shetani. Wengine wenu mnakaa na vitu ambazo mnafaa kuchoma. Unajua tu vizuri hii ni mtego na unakaa nayo. Wengine hata wameambiwa vizuri, hii TV peana. Peana TV. Mtu anaangalia pesa yote ametumia. Hii simu wachana na hii simu. Wachana na hii, peana hii. Kwani ni wewe? Enda upeane kama ni wewe. Kwa sababu your body, the temple of the Holy Spirit, is more important than anything else in this world. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaambiwa huu mwaka utaenda kuinuliwa, huu mwaka waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Hata waliokusalimia kwa heshima watakudharau. Zinaanza hivi. Kwani kuna marafiki wangapi wazuri mlianza vizuri na sasa hivi wanakudharau? Kwani si ukweli? Na sio ndio Yesu alihubiri persecution na kutukana. Wakati unaokoka ukweli, wewe marafiki zako wanakuambia wewe unaomba nini? Ushaambiwa hivi mara ngapi? Mwisho kuambiwa ilikuwa mwaka gani? Pull up your socks. Hapo uliambiwa hivyo nasikia but uko kwa hatari. Hakikisha by the time inafika April umeambiwa umeanza kuoa, umeokoka sana. Kwani kila kitu wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Nani ameambiwa hivyo? Wengine hata wanaitwa Deputy Jesus. Wengine wanaitwa hii, wanaitwa hizi majina. Kama uitwi hiyo majina, wewe na wokovu, usihesabu, usijihesabu. Ile tu roho safi. Wokovu wako unafaa kuirritate watu. Wale marafiki ambao ulikuwa unawafurahisha kwa sababu wamekataa kuokoka, wanafaa kuwa wanaachana na wewe. Tunaelewana? Wanafaa kuwa wanakaa mbali. Kwa nini unakaa na watu ambao hawawezi jipeleka mbinguni na wewe wakupeleke mbinguni? Ile si wakati, na hiyo wakati sijui ilikuwa ni class 6 ama class 7. Mimi niliulizwa swali moja. Unaogopa kuokoka? Huyo pastor nampenda sababu alinisaidia, na simkumbuki jina, sikumbuki sura, sikumbuki hata kama ilikuwa kwa TV, sikumbuki kama ilikuwa crusade, sikumbuki ilikuwa kanisani. Lakini aliuliza, unaogopa kuokoka na huyo mtu mwenyewe haezi kupeleka mbinguni, yeye mwenyewe hawezi jipeleka. Unataka ufurahishe watu na wewe mwenyewe unapotea, unaungua. Kuna haja gani? Kuna haja gani kufurahisha watu na unapotea? Kuna haja gani wewe mwenyewe unapotea na unajua? Marafiki wasikurudishe nyuma. Vitu vya dunia visikurudishe nyuma. Usikubali. Your body is more important than your clothes. Your life is more important than food. Sasa hapa chini Yesu Kristo anasema, verse 28, and why do you worry about clothes? See how the flowers of the field grow. They do not labor or spin. Yet I tell you that not even Solomon in all his splendor was dressed like one of these. Solomon na pesa yake yote na nguo zake zote hakuwa ameng'ara kushinda hizi daisies. Sasa Yesu anasema, if that is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, will he not much more clothe you of little faith? So do not worry, saying, what shall we eat? Tutakula nini leo usiku? Ukisema hivyo, najua umesema hivyo, najua na wajua wale wamesema hivyo. Na sasa tutakula nini? Na sasa tutakula nini? Na sasa tutakula nini? Na sasa tutakula nini? Unaanza kuwa adui ya Mungu. Or what shall we drink? Or what shall we wear? Nani amewahi kosa kwenda Sunday juu ya nguo? Inua mkono. Sema ukweli. Mimi nishaibadilisha kanisa juu ya nguo. Mimi nishainua mkono. Kwa nini unacheka? Inua tu mkono. Huko tunafunga shule na kuna kanisa huko Syokimau ya matajiri. Mimi niko na Jumapili bora ngapi? Mbili. Two Sunday best. Nimevaa ya kwanza wakaona. Nikaenda ya pili wakaona. Sasa ya tatu. Na watu huko wanang'ara. Sasa hii ya pili nikawatrick wakati tumeenda weekday service. Nikarudia ile wakao.
Sasa nikasema nikirudi wataona sina nguo. So mimi siendi. Nikabadilisha nikaenda church. Sina kuambia ukweli. Hiyo time, especially during half time, mita. Mita ulikuwa unapata ikishanipata huko, wakina bishop tu watakuja huku. Na utapata tulikuwa hapo church kulikuwa na church iko karibu tunasaa. So tulikuwa tunaenda hapo mita. So nikifunga shule kabisa ndio nilikuwa nakuja hadi huko. Si ni sawa? So nilikuwa naangalia, naona wataona. Sasa mimi sijali. Nguo bora ni safi. Nikishafanya hiyo unavaa. Si bora ni safi? Mimi hata huruma tu ya Mungu. Mimi nikakuwa option ya kuvaa uniform. Ni mzuri sana. Navaa tu hiyo. Lakini nakumbuka nilibadilisha kwa sababu ilikuwa na pressure. Si ni sawa? Na mimi sitawalaumu, so wamebarikiwa na Mungu. So wamebarikiwa na Mungu. Ni mimi hapa sikuwa natumia akili wakati huo. Nilikuwa I am worried about what I will wear. Hiyo ndio nilikuwa na shida nayo. Wewe mwenye unaenda hoteli unaona mtu huyu ameitisha kuku, pilau, nyama choma. Wewe sasa uko na 40 bob unaogopa kuchonoa chapati zako mbili. Ama kukula mandazi, ama kunywa chai. Hufai kuogopa. It's the same thing. Hizi ndio vitu ambazo zinafanya nini? Zinafunga watu. Kwa hivyo kama uko hapa kanisani na ushawahi kosa kukuja juu ya nguo, Mungu akuhurumie na kusamehe na ubadilike. Na ujue hapa tuangalie, si ni sawa? Heri tuitwe kanisa ya washamba, heri tuitwe kanisa ya maskini. Juu kuna mtu aliniambia, pastor umebarikiwa. Yaani wewe Mungu anakutumia unafanya muujiza. Si ni sawa? Na mtu akaanza kuniadvise wakati alisikia mimi nakuja wapi? Kukaa huko. Wakati alisikia nakuja kukaa kanisa, ashaniambia ile kazi yenye mimi nishaamua kuacha, ile mshahara yenye nishaamua kuacha na nishaamua na nikaiombea. Sasa anakuja kunikumbusha, kwani mwanzo unalipwa pesa ngapi? Ninamwambia, na hiyo yote unataka kuacha. Kazi ya Mungu inatendeka tu. Mungu hawezi kukosa watumishi. Ni kweli? Mungu anaweza kukosa watumishi. Nikwambie kwa nini? Musa ndo aliitwa kutoa Wanaisraeli. Nani? Musa. Mungu akamwendea hadi wapi? Jangwani. Na akaleta huko vituko karibu wamuue kwa njia. Unataka kuniambia kwa Egypt yote kulikuwa kuna mtu mcha Mungu? Si kulikuwa? Na mbona akamng'ang'ania? Sababu moyo wa Musa ulikuwa tofauti. Wacha nikwambie, watu huona, watu si sema. Watu si sema. Mioyo ya watu ndio tofauti. Mbona Mungu alikataa Saul na akachukua David? Na kuna watu wengi ambao angechukua, si ni sawa? Sasa ukiwa umeitwa na Mungu, ujidanganye siku moja useme watu wako wengi, Mungu chagua wale ambao unataka. Na kwambia unakosana na Mungu, na unakosea Mungu, na mtakosana na yeye. Na utalipa. Sasa kama family, take for example your family pale kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ameokoka na wewe ndio umeokoka. Na Mungu amekuita uwahubirie na uwaombee na ufunge kwa ajili yao, uwatoe kwa hiyo shida. Unasema Mungu atatuma mtu. Unajua ni rahisi hapo kwenu kufikia watu wa kwenu kushinda mtu wa mbali. Sasa mimi nitakuja kwenu aje? Lakini unaweza sema pastor, twende kwenu, na tukaingia na tukafanya nini? Tukaomba. Sasa wewe ukajitoa useme Mungu alete mtu mwingine, nani ataleta? Si eti Mungu hana uwezo wa kuchagua watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka uelewe the seriousness of the matter. Kwa nini Mungu aling'ang'ana na Abraham na kulikuwa na wanaume wengi? Na Mungu si God can do the impossible. Si kulikuwa na wanaume wengi Mungu angechagua awapatie nchi ya Israeli, lakini aling'ang'ana na nani? Abraham. Kwa hivyo usiwahi sema ya kwamba Mungu afanye hii ama Mungu afanye ile ama Mungu afanye ile. Tafadhali ukichaguliwa wewe kubali. Sasa hiyo mimi sijui imetokea wapi. Lakini ukichaguliwa wewe na Mungu fanya nini? Wewe kubali. Usikubali kudilidali. Sasa hapa mbele Mungu anasema kwamba for pagans run after these things and your heavenly Father knows that you need them. Underline hiyo. Your heavenly Father knows that you need them.
Baba yako aliye juu mbinguni anajua unahitaji socks, anajua unahitaji blanketi, anajua unahitaji gari, anajua unahitaji sufuria. Your heavenly Father knows that you need them. Hii yote Yesu Kristo angekuwa ametuhubiria na akose kumaliza hivi ingekuwa bure. Sababu ametuambia tusifikirie, so tutembee tukiwa uchi ama tufanye nini? Hapana, anasema pagans, watu ambao hawajaokoka ama people who worship idols. Pagans ndo wanakimbilia nini? Hizi vitu. So ikiwa unasumbuka juu ya nguo, chakula, mavazi, kila kitu, kwa mbele ya macho ya Mungu anakuona as an idol worship. Kwa mbele ya macho ya nani? Anakuona kama as an idol worship. You become an idol worshiper. Yesu anasema your Father in heaven knows that you need these things. Baba yako mbinguni anajua unafaa kuingia shule, anajua unafaa kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona mwanaume ndio huyo anakuja, unaongea ongea. Eh? Unajua tu vizuri hajaokoka kabisa, ni mlevi, anafanya vituko zake, na wewe umeokoka. Ungekuwa hujaokoka ni sawa, lakini umefanya nini? Umeokoka. Eh? Na badala uelewe ya kwamba baba yako aliye juu mbinguni anajua unastahili kuolewa ama kuoa, unaanza kuambia baba yako wa mbinguni, Mungu, hakuna kitu usiloliweza. Nataka ubadilishe huyu mwanaume, nataka ubadilishe huyu mwanamke, nataka ufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nani slave wa mwingine? Si ni kama unageuza Mungu akuwe slave wako. Unajua Mungu ndo anafaa kuletea kazi akwambie fanya. Si ni kweli? Mungu ndo anaenda kwa shamba yake, anakwambia kijana wangu ama msichana wangu ama mtoto wangu, unaona hii sehemu nataka leo nilimie hapa. Si ni sawa? Lakini wewe ndio sasa unaenda mbele ya Mungu, unamwambia Mungu nataka unilimie hapa. Ukianza kuomba maombi kama si ni hivyo? Unataka Mungu ambadilishe kwa nini? Na Mungu alishakupatia na akakupangia na anajua kwamba unahitaji. Sasa watu wamegeuza roles. Kuna watu wanafanyisha Mungu kazi. Una serious? Umesahau ya kwamba Mungu ni mfalme na Mungu amepanga maisha yako. Kwa nini usiambie Mungu, Mungu mimi niko tayari, kile ambacho utanipatia ninaamini ya kwamba ni kizuri na ninaomba mapenzi yako yatimie juu ya maisha yangu. Kama sio wakati wa kuolewa sitajisumbua. Unaenda unatafuta huku jangili unataka kumbadilisha. You are anointing the devil. You are anointing the devil. Kazi bure, bure kabisa. Ni kazi bure, nakwambia ukweli. Una anoint shetani. Msichana unajua ni mbaya kabisa. Msichana mbaya, kijana, msichana mbaya. Unataka kuanoint shetani. Hiyo maombi tuliacha kuomba kitambo sana. Nakwambia ukweli. Ikiwa unafanya hizi vitu unakuwa hiyo unafanya hizi vitu. Ukifanya hizi vitu unakuwa pagan, unakuwa pagan. You become an idol worship. And your Father in heaven knows that you need. Mungu baba yako. Kwani nani aliumba mchele? Ni wewe? Ati ulienda mbinguni tukaitwa mkutano. Tunaambia Mungu tunataka ngano. Tunaambia Mungu tunataka Mungu umbe mchele, umbe maembe, umba ndizi. Hakuna mtu alimuita mkutano. Mungu ndo aliumba mchele, akaumba ngano, akaumba mahindi, akaumba ndizi, akaumba samaki, akaumba ng'ombe. Kila kitu kimetoka wapi? Kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu pia anajua umekula ugali hadi ukachoka. Anajua nimekula githeri, nimekula ugali hadi nikachoka. Si ni sawa? Yeye ndo ameumba hiyo diet. Yeye ndo ameumba hizi vitu zote. Na Biblia inasema your Father in heaven knows that you need them. Baba yako anajua pia unataka kukula chapati, pilau, watermelon, kuku, samaki. Hizo vitu zote baba yako anafanya nini? Anajua. Anajua. Usikuwe kama pagan. Na mimi nisikuwe kama nani? Kama pagan. Tusikubali tuwe kama pagan. Kwa hivyo anasema but, verse 33. Underline hiyo, but seek first his kingdom. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Hey, ngumu.
Tafuta ufalme wake mwanzo, na haya mambo mengine utafanyiwa nini? Utazidishiwa, utaongezewa. Kwa hivyo anajua unafaa kuvaa nguo. Nguo yako unataka akupee nguo uende club. Oh. Haizi kupea. Lakini ukienda mission, ukienda kuhubiri, hey, mtoto wangu hana nguo. Malaika Angel Gabriel peleka, unakuja unapata umebarikiwa. Sasa unasimama pale mbele ya pulpit. Unaongoza sifa wakiwa wanaona ile nguo yenye Mungu amefanya nini? Amekuta. Hutapewa nguo uende kuharibika. Upewe nguo uende kusengenya. Itakaa hivi. Mungu ana fund na ana provide kwa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda door to door anajua huyu mtoto wangu amechoka, hata miguu miadika huku imepasuka, unaweza weka shilingi 10. Nitampatia. Hii ni crack. Unajua crack? Hizi zenye zinashika watu sababu ya kutembea sana. Ndio nasema inaweza ikuwa shilingi 10. Sijaongea kitambo. So Mungu sasa hapo ndo anageuka, anaanza kukufungulia njia. Sema mtoto wangu angalau wacha ni promote kazini, wacha nibariki biashara yake. Unaanza unapata pesa, unaweza nunua pikipiki, unaweza nunua maruti, ama unaweza nunua gari, ama unaweza nunua tuktuk. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaenda wapi? Kwa kazi yake, his kingdom, his kingdom. Kila kitu is about his kingdom. Mungu ana provide kwa ajili ya kazi yake. Ana provide. Mimi nakwambia vizuri, ile siku utaalikwa pale uende uombe mtu ama uende uhubiri, hata ukiwa una nguo utaona Mungu akiprovide, na hata kuambia, na hata utamuitisha. Utaona Mungu tu akifungua njia na utaipata. Lakini huwezi ipata ukae bure. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute maunio. Tutafute ufalme wake mwanzo. Sasa hii ni introduction ya effective prayer. Sio yenye nilikuwa nimepanga, lakini inatusaidia sisi kama watoto wa Mungu, we are supposed to be mature. Haya sio vitu ambayo maombi ambayo tunafaa kuwa tunafundishana yake. Unafaa uombee nguo, unafaa uninio. Sasa kuna pastors wanaambia watu funga macho, ile suti yenye unaipenda, ile dress yenye unaipenda, just imagine it, just imagine ile gari, manifest it in the name of Jesus, manifest it in the name of Jesus. Hey. Akuambii yule mtu ambaye ni mgonjwa uombe, afikiwe na uponyaji, watu wabadilike, watu wajazwe na Roho Mtakatifu, anakupoteza. Hiyo sio mahubiri utasikia kwangu na utaisikia. Nakwambia ukweli. Hebu tuambiane ukweli. Ukifanya mapenzi ya Mungu, ukitafuta ufalme wa Mungu, yale mengine utaongezewa. Kwa hivyo watoto wa Mungu nawaambia namna gani? Leo ukaishike ndani ya moyo wako na ndani ya akili yako. Naomba Roho Mtakatifu akufungue masikio yako na afungue macho yako. Tafuta, tafuta ufalme wa mbingu mwanzo. Tafuta ufalme wa mbingu mwanzo, na yale mengine utafanyiwa nini? Utaongezewa. Tafuta ufalme wa mbingu. Tafuta ufalme wa mbingu. Si ni sawa? Unaelewa? Funga for the right purposes. Fast for the right purposes. Pray for